Na mtazamaji wa Vos Digital, hapa tupo katika viwanja vya John Mwakangale mkoani Mbeya kwenye maonyesho ya Nane Nane ambayo yanafanyikia hapa mwaka huu. Na jana ambayo ilikuwa tarehe 1, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Hussein Bashe alifanya uzinduzi jana, na lakini kwa hivi sasa tupo hapa katika eneo hili ambapo tutaweza kuzungumza na wataalamu wa mifugo, wataweza kutuelezea mambo mbalimbali. Kwa usikae mbali nasi. Kikubwa tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye channel yetu ya Vos Digital. Na ukitoa maoni yako pia tunaweza kuyafanyia kazi, kwa sababu siku bado zipo nyingi za kuwepo hapa katika viwanja vya Nane Nane mpaka Nane Nane yenyewe itakapoisha. Hapa tuko na mtaalamu wa samaki na naona hapa pembezoni kuna kuku na kadhalika. Blaza, mambo vipi?
Shwari kabisa, mambo ni aje?
Shwari, tuambie wewe unahusika na nini hasa hapa? Maana tunaona hapa kuna kama bwawa nini na kuku, tuambie.
Mimi nahusika na kutoa elimu ya ufugaji mseto, ambapo ufugaji wa kuku unaambatana pamoja na ufugaji wa samaki. Vile vile haya maji yaliyorutubishwa kutokana na vinyesi vya kuku na samaki yanaenda kutumika kumwagilia mboga mboga. Kwa hiyo ni ufugaji ambao unaongeza tija zaidi kwa mfugaji wakati anatumia malighafi chache kuongeza faida zaidi kwenye mradi wake.
Vipi kwa upande wa samaki, ni kwamba watu wengi ni kama wana uvivu fulani hivi, hasa kwa sisi wa Tanzania kufuga fuga mara nyingi sio kivile tunategemea tu samaki wa ziwani. Labda una kipi cha kuambia, labda kama kuna faida za kufuga samaki na kadhalika. Pia utuambie na aina ya samaki ambao wewe umewafuga hapa.
Kiukweli samaki ni aina ya mfugo mmojawapo ambaye anatija sana na ni rahisi kumfuga kwa sababu kiuhalisia samaki ni zaidi ya kumwekea maji na chakula, hana mambo mengine mengi au magonjwa yale ya mara kwa mara kama ilivyo kwa mifugo wengine. Kwa hiyo ni mwenye tija, na kama kwenye bwawa letu hapa tumeweka kambale pamoja na tilapia hawa wanaoitwa magege. Sasa sababu ya kuwachanganya hivyo ni kwa sababu magege ambao ndo tilapia wana tabia ya kuzaliana kwa kasi sana. Sasa kambale akiwekwa kwenye maji yaliyotulia hawazaliani. Kwa hiyo tunawachanganya kambale wachache kwenye bwawa la tilapia ili waweze kuwafanya wale tilapia wasizaliane kwa wingi, kwa sababu uwepo wao tu unawanyima raha. Kwa hiyo ule muda wa kufanya kuwa na amani na kuanza kuzaliana unakuwa haupo, muda wote wako attention. Lakini pia vifaranga na mayai ya magege yanaliwa na kambale. Kwa hiyo kwa njia ile tunazuia uwezekano wa magege kuzidi mno kwenye maji. Kwa kitaalamu kuna kitu kwenye bwawa tunaangalia, tunasema carrying capacity. Carrying capacity unaangalia kama kiasi cha samaki ulioweka kwenye bwawa na kiasi cha chakula unacholisha kiendane na ukubwa wa bwawa lenyewe. Sasa hatutaki kuharibu hiyo, ndio maana tunaweka ufugaji huu wa mchanganyiko, na ni ufugaji rahisi kwa mfugaji wa level ya kawaida, kwa sababu bila kufanya njia hiyo atatakiwa kuwafanyiwa face reversing hawa samaki wakiwa wadogo, ambapo pamoja na kuwafanyia hiyo sex reversing, pia sex reversing haiwi 100%, ni 85% ya samaki tu ndo watabadilika kutoka kwa jinsia ya kike kuwa wa kiume. Kwa hiyo na wenyewe wakifika miezi 6 kuna baadhi wataanza kuzaliana. Kwa hiyo hii ni njia ya mtu wa kawaida kabisa anaweza kujifunza.
Vipi faida zake? Labda unamwambia nini mtazamaji wa Vos Digital, faida za kufuga samaki, labda bei zake jijezi, bei za hawa samaki wa kufuga na samaki wa ziwani, bei zake, utofauti wake upoje?
Utofauti wa moja kwa moja ni kwamba samaki hao wa kufugwa bei zake ni nzuri zaidi, kwa sababu wakati mtu anavua, mwenye kununua ana uhakika kabisa kwamba amepata samaki fresh, na wakati mwingine wale watu waliokuzunguka tu nyumbani wanakuwa ukiwaambia kwamba leo ninavuna na nini na nini, kwa sababu mabwawa ya nyumbani mara nyingi yanakuwa ni madogo, utakuta wateja wako wanakuwa ni majirani na nini, kwa hiyo ni rahisi kuja kukuungisha. Kwa mfano kama sasa hivi kilo moja ya hawa tilapia ni shilingi 8,000, ambapo kwa samaki kama sasa hivi hawajapanda hapa, lakini kwa samaki waliopo humu ni samaki wawili wanatosha kilo moja. Kwa hiyo ni mradi ambao unalipa vizuri.
Okay, hapa pia tunaona kuna kuku hawa, ni aina gani?
Hawa kuku ni aina ya kuchi.
Kuku aina ya kuchi ni kuku wa kienyeji kama walivyo kuku wetu wa kienyeji wengine ambao tunao, watu wanawajua, wengine wanaita visesera, madendenga, olash, logash, wale kuku wa kienyeji tulionao. Na huyu kuchi ni mojawapo ya aina ya kuku wa kienyeji, lakini utofauti yake kwenye kuku wa kienyeji kuna kuku wakubwa ambao tunawaita meat type, alafu kuna egg type, ni wale kuku wafupi wafupi wenye maumbo madogo. Sasa huyu yuko kwenye kundi la meat type. Zaidi ya kwamba ana uwezo wa kuzalisha vifaranga na ana umbo zuri kubwa, lakini pia huyu kuku anatumika kwenye michezo ya mapambano ya kuku. Kwa mfano jogoo wake ni wagomvi sana, kwa hiyo wanachukua majogoo, watu wanabeti kama wanavyobeti mpira, alafu wanaweka wanafanya masumbwi pale. Baadaye pia ni namna nyingine ya kuingiza kipato kwa njia hiyo. Zaidi sana ni kuku wa mapambo, kwa sababu hata ukimwangalia anavutia jinsi alivyo. Kwa hiyo hiyo ndo habari ya kuku wa kuchi.
Vipi labda namna ya kuwatunza hawa kuku ukilinganisha na kuku wa kienyeji, ugumu na wepesi wake upoje?
Hakuna utofauti wa pekee katika kuwatunza kuchi na kuku wengine wa kienyeji, isipokuwa tu ni kwamba kwenye upande wa kuchi mkulima atapata tija zaidi, kwa sababu kwanza bei ya kuchi kwenye soko ni kubwa zaidi. Kwa mfano kama utaona hapa, au kuchi ukinunua pea dume na jike ni 300,000, wakati kuku wa kawaida mwenye saizi kama hiyo ungeuza bei nzuri sana, labda ungeuza 50,000 kwa dume na jike. Sasa ndio utofauti huko hapo.
Blaza, tunashukuru sana.
Asante sana, karibuni sana.